Wawili walioaga dunia kwenye ajali ya barabarani mjini Perth nchini Australia zimeitaka serikali na ubalozi wa Australia kuingilia kati na kuwasaidia kwenye shughuli ya kusafirisha miili ya wapendwa wao kwa mazishi. Familia ya Humphrey Kipchirchir na Fanuel Kipchumba Meli kutoka kaunti ya Nandi zinaomboleza vifo vya wanao ambao ni binamu walioripotiwa kuteketea kiasi cha kutoweza kutambulika kwenye ajali hiyo baada ya gari walilokuwa kupoteza mwelekeo na kugonga mti kisha kushika moto usiku wa kuamkia Jumapili. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Katika kijiji cha Saniak, eneo la Mosoriot, kaunti ya Nandi, hali ya taharuki ilitanda huku jamaa na marafiki wakiomboleza kifo cha Humphrey Kipchirchir Ruto aliyesomea chuo cha Stotts jijini Perth, magharibi mwa Australia. Kipchirchir ambaye ni kifungua mimba mwenye umri wa miaka 21 alisafiri kuelekea Australia mwezi wa Februari mwaka uliopita kusomea kozi ya maendeleo ya kijamii.
The car yeah, ilipoteza mwelekeo, ikagonga pavement, then it flight, ikagonga miti, then it passed into flames. Na gari yote ilichomeka. Tunasikia tu ni number plate ndio ilipatikana. So the police were able to trace the owners of the car by using the number plate.
Akamwambia, "Twende unionyeshe njia." So akaingia kwa hii gari ya hii kijana, wakakuja pamoja. Kufika njiani sasa ndio gari ikagonga barrier na ikaenda kugonga miti na ikaburst into flames.
Walikuwa na mpango mzuri, walikuwa wameshapanga kazi yenye walikuwa wanataka kutufanyia, lakini tunasema nini? Tunaacha Mungu tu hiyo yote.
Kwa mujibu wa familia na wakazi wa maeneo haya, Humphrey alikuwa mwanafunzi nyota aliyelenga kubadili mustakabali wake huku kijijini.
Watusaidie sana ili hii mambo yamalizwe haraka, because tunajua kwamba tusipopata usaidizi, if we don't get assistance from the government, the whole process will take so long. So we want the government of Kenya to assist us from Australia to facilitate the whole process.
Na katika kijiji cha Nduruto huko Mosoriot, takriban kilomita 15 kutoka kijiji cha Saniak, marafiki na majirani walijikusanya kuifariji familia hii. Penuel Kipchumba Meli aliyesafiri nchini Australia yapata miezi 5 iliyopita na kujiunga na chuo kikuu cha DNA Kingston huko Perth, ambapo alikuwa akiendeleza kozi ya stashahada ya usimamizi wa biashara, alivutwa na mkono mrefu wa mauti.
Daddy, nikununulie gari. Mimi mwenyewe nikaambia ujinunulie, sababu wewe umeniambia uko na kazi mingi kule Australia. Nikaona ya kwamba priority nimpatie mtoto kwanza, because after that angetununulia gari. So that's why nimekuambia alinunua Saturday saa 2 ama saa 3, tuseme usiku hiyo ndio hiyo maneno ikatokezea.
We are appealing to the national government, the county governments, everybody that are willing to assist us. The two are related, are relatives, are our relatives. So it is painful, both from Saniak and Mosoriot. We still appeal to the government to assist us.
Bado ingali na wanaendelea na upelelezi huko kwa hiyo accident ambayo ilitokea. Kwa hivyo hatujui ni wakati gani ambaye tutaambiwa tuendeleshe na program ambayo tuko nayo. So ningeomba pia serikali aweze kutusaidia.
Familia hizo sasa zimeitaka serikali kuwasaidia katika mchakato wa kusafirisha miili ya wapendwa wao. Elvis Kosgei.